Yes, bwana, aliyekuwa MKE WA DR MWAKA Queen Masanja ameweza kwa namna moja ama nyingine kuweza kuinspire maisha yake mara baada ya kuonekana kwamba kwa sasa hivi maisha yake yamekuwa tofauti kwa namna ambavyo watu walikuwa wakimdhania kwamba mara baada ya kuweza kuachana na mume wake basi maisha yake ataweza kuwa ni yatakuwa magumu of course, lakini imekuwa tofauti sana mara baada ya kuona kwamba amekuwa na maisha ambayo kwa namna moja watu wameweza kupendezwa nayo, watu haswa wanawake, kina mama na watu wengine, na kitu ambacho watu walikuwa dhania kwamba changamoto ambayo pengine angeweza kutana nayo MKE WA DR MWAKA mara baada ya kuachana mume wake, angeweza pengine labda kuweza kuhangaika haswa kwa sababu mtu ambaye ameachana naye ni mtu ambaye kidogo Mwenyezi Mungu kamjalia na kipato, hivyo watu walitegemea kwamba mara baada ya kuweza kuachana na mume wake basi angalau angekuwa katika maisha ambayo kwa namna moja ama sio mazuri. Sasa hii imekuja tofauti sana mara kumuona Queen Masanja amekuwa akifocus na maisha yake, amekuwa busy sana na business zake, lakini pia amekuwa ni brand ambassador wa makampuni tofauti tofauti. Sasa hivi inavyosemekana kwamba sasa hivi yuko Dubai kwa ajili ya project ama kazi zake ambazo kwa namna moja ama nyingine amekuwa akizifanya. Sasa leo ameweza kuposti video ikimuonesha kwamba yupo Dubai kwa ajili ya kazi zake. Of course kama nilivyokuambia kwa sasa hivi kwamba yupo Dubai na ameweza kuachia ujumbe mmoja mzito sana kiasi kwamba kwa mtu yote ambaye alikuwa akimtegemea mwanaume, nadhani kwa namna moja ameweza kupata funzo hapa. Sasa nakusomea kile ambacho ameweza kukiandika aliyekuwa mke wa mtabibu na tiba asili Dr. JJ Mwaka anajulikana kwa jina la Queen Masanja. Ameendelea kama nilivyokuambia, ameendelea kuonyesha upambanaji wake tofauti na vile baadhi ya watu walivyodhani kuachana na mume wake basi watakwenda kuishi maisha magumu na watoto wake, lakini imekuwa tofauti kabisa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video inayomuonesha akiwa Dubai as I said, na huku akiambatanisha sana na sana ujumbe mara baada ya kuweza kuposti hiyo video ambayo ameweza kuiandikia caption nzito sana ambayo kwa namna moja mtu anaweza kujifunza hapa. Ila kazi tu, ila kazi tu mwaka, ila kazi tu mwaka, ila kazi tu mwaka. Namshukuru Mungu amenisaidia, nimefanya na akaweka emoji ya ishara ya msamaha, na bado naendelea kupambana kwa ajili ya my boys. Tunafahamu kwamba aliweza kuzaa na Dr. Mwaka, na kwa mujibu wa caption ambayo ameshusha hapa anasema kwamba yeye kwa sasa hivi anapambana kwa ajili ya vijana wake. Sasa basi Mungu alichotujalia kina mama kote duniani ni kushop na kuzunguka madukani, sijui kwa nini, ila akaweka emoji ya kucheka. God bless wale wote ninaofanya nao kazi. Lubenga ni mishale jamani, ameandika Queen Masanja. Yes bwana, tunafahamu kwamba Queen Masanja aliweza kupata watoto na Dr. JJ Mwaka, lakini mwisho siku mara baada ya kuachana na mume wake basi akawa na yeye anaishi na watoto wake, na anavyokuambia kwamba yeye anachoshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amemsaidia na bado anaendelea kupambana kwa ajili ya vijana wake, nikimaanisha boys wake, yani it means kwamba vijana wake wa kiume. So ni namna ambavyo kwa namna nyingine ameweza kutoa funzo kwamba sio kuweza kumtegemea mume, bali unaweza kufanya mambo tofauti na mume. Hata kama unaweza ukaachana mume wako, still kwamba unaweza kupambana kwa ajili ya watoto wako. Hivyo ndio kitu ambacho watu wameweza kupendezwa na the way ambavyo anavyopambana, na tofauti vile ambavyo watu walikuwa wakidhania kwamba kuachana na mume wake Dr. Mwaka ambaye mtonyo wanao, basi anaweza kuteka maisha yake, anaweza kuishi maisha magumu na kuweza kutangatanga, watoto waweza kuhangaika, lakini hii imekuwa tofauti kabisa na the way ambavyo watu walikuwa wakiamini kwamba yeye ataweza kutangatanga na maisha yake. Lakini pia tumeona kabisa sasa hivi amekuwa akitangaza baadhi ya bidhaa na kampuni fulani hivi, lakini pia biashara zake, project zake, kwa namna moja ama nyingine watu wamependa the way ambavyo amefanya kwa sasa hivi. Mimi naitwa African Voice, nilikuwa nakupenyezea story kuhusiana na aliyekuwa MKE WA DR JJ MWAKA, mtabibu huyu hapa mzaliwa wa Kigoma, lakini pia Queen Masanja ameweza kuonesha utofauti na hasa.
Kuonyesha kwamba wanawake wanaweza kupambana na kuweza kutetea familia zao, lakini pia wanaweza kulisha watoto wao. Ni vitu ambavyo vimeweza kutokea baina ya Queen Masanja ambaye kwa sasa yupo Dubai na maisha yake kidogo yamekuwa tofauti. Kufikia hapo sina la ziada. Hii hapa ni Top Level TZ ambayo ilikuwa na kupenyezea updates kali kali kinoma zaidi kuhusiana na aliyekuwa mke wa Dr. J Mwaka kuweza kubadili maisha yake na vitu kama hivyo. Pita nami kwenye page yangu ya Instagram africanvoice_tz. Usisahau kulike, kushare na kuachia comment katika channel yetu ya YouTube ya Top Level TZ, lakini pia pita nasi katika page yetu ya Instagram toplevel_tz. Ukifanya hivyo, basi utakuwa umetisha zaidi. Bye bye.